Haja ya kila mwanamke hapa duniani ni kuja kuitwa mama hapo baadaye. Na watu wengi ambao wamefikia umri wa kuitwa mama na wakatamani kupata watoto lakini ikaenda kuwa tofauti, mara nyingi wamekuwa wakiingia katika msongo wa mawazo na maisha yao huharibika kiujumla. Hata kama atakuwa na magari na mapesa, lakini endapo hatoitwa mama kwa wakati ambao yeye anahitaji, basi stress hapo ndipo huanzia. Kuna wasiwasi kwamba Diva the Bawse anaishi katika mazingira ya stress zaidi kutokana na wasiwasi wa kutokupata mtoto ama kuwa mgumba kwa namna moja ama nyingine. Nikutofautishie kati ya tasa na mgumba. Tasa ni mtu ambaye hawezi kuja kuzaa tena, pengine hana kizazi au kwa namna yoyote ile ya kibaiolojia hataweza kuja kuzaa tena. Lakini mgumba ni mtu ambaye hawezi kuzaa kwa wakati huu kwa tatizo fulani, lakini huenda akaja kupata mtoto endapo hilo tatizo litakuwa limeshatatuliwa. Sasa mtangazaji wa kipindi cha Lavidavi cha Usafini Agasti mwaka 2018 alishawahi kuchapisha chapisho katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii akilalamika ama akiweza kutoa dukuduku lake la rohoni baada ya kuhisi kutokuweza kupata mtoto. Anasema kwamba usiku huu hakulala, na katika ukurasa wake wa Instagram akaamua kufunguka kuwa kwa sasa hawezi kuzaa kutokana na mirija ya uzazi kuweza kuziba, kitu ambacho kinampatia ugumu sana kuweza kupata ujauzito kwa njia ya kawaida, na anaomba msaada wa wasamaria wema aweze kupata dola 7,000 kwa ajili ya IVF kuzibua mirija nje ya nchi. Hakuwahi kutoa update yoyote juu ya hilo swala lake kuweza kutatuliwa ama vipi, lakini leo nitakurudisha nyuma mwaka 2018 ambapo Diva aliweza kuzungumza kwake rohoni kabisa, ambapo kipindi hiko alikuwa bado hajaolewa na alikuwa yupo kwenye mahusiano na mwanaume mwingine ambaye pengine ndo alikuwa anahangaika naye kwa ajili ya kuweza kupata mtoto, lakini ilishindikana. Diva hajawahi kusema kama alishawahi kusolve hili tatizo, lakini tangu aolewe mpaka sasa hivi pia tunaona hajafanikiwa kupata ujauzito. Diva anaanza kwa kusema, nilichokiandika ni kitu ambacho kinaumiza sana moyo wangu. Naandika machozi yakiwa yananitoka. Sikutaka kuandika, lakini nahitaji kuandika ili niweze kupata msaada zaidi. Sababu haya ni maisha yangu na naandika kutokea kwenye moyo. Sitajali mtu atanifikiria nini au anaweza akaniwazia nini. Hii situation is confusing sana na ndio maana nimeshindwa hata kulala. Yaani nashindwa kulala, nashindwa kula kwa ajili ya hii issue. Sio tu kulala wala kula, lakini moyo wangu pia una maumivu mengi sana. Nimejiuliza maswali mengi sana lakini sipati jibu. Ila nimeamua kuandika hapa, huenda nikapata msaada. Kwa muda sasa kama mwaka niliamua kuweza kutafuta mtoto. Nimekunywa kila aina ya dawa mnayoijua ninyi. Za hospitali ndio nimemeza mpaka ikafikia kipindi sasa nikachoka. Hizo za kunywa za kienyeji ndio nimekunywa kweli kweli. Nikaamua kuchukua likizo kwa ajili ya kufanya vipimo very deep ili kuweza kujua tatizo ni nini. In my life nilishawahi kupata ujauzito lakini haukufika hata miezi 4 and I lost my baby. Kiukweli ilivyotokea mimi mwenyewe nilishangaa. Ila kwa ajili ya mambo ambayo yalikuwa yanaendelea kwenye hiyo relationship na huyo mwanaume ambaye alikuwa anaitwa Solomon Frank, niliona labda Mungu ana mipango yake. Too many lies. So I decided to step out na kufocus on me. How I met him sitaki hata kuandika hapa, ila iko siku I will share. Hivyo basi, nikakutana na madaktari wa TMJ Hospital, nikafanya kipimo kuweza kujua ni nini ambacho kilikuwa kinanisababishia haya yote. Kwa nini kupata ujauzito inakuwa mtihani sana? Sababu vipimo vyote vilikuwa sawa. Nikaamua kufanya kipimo cha mirija ambacho nilikifanya Julai 9 mwaka 2018. Kwa mtu aliyeniona hii siku angegundua kabisa nilikuwa na maumivu makali moyoni mwangu. Nililia sana, sijawahi kulia kama nilivyolia siku ile katika maisha yangu yote. Nililia sana, nilikuwa na maumivu sina mfano wa kuyafananisha.
I want to see Dr. Msemo wa Sanitas Hospitali ambaye pia anafanya kazi TMJ ili niweze kujua tatizo hasa ni nini. Lakini yeye ni daktari wangu. Akaniambia majibu yapo na nimekutwa na bilateral corneal block, yaani mirija imeziba. Hata kupata mtoto kwa njia ya kawaida inakuwa ni maajabu sana. Alivyokuwa ananielezea nilijikuta nalia machozi, yani machozi yalikuwa yananiteremka tu. Nilishindwa hata kudrive. I was in a deep pain. Nilitamani yule mtoto nilimpoteza angalau basi hata arudi. At some point sikuwa pia naamini Mungu ana exist. Historia tu ya maisha yangu ilinifanya nitamani sana mtoto wangu mwenyewe. Halafu the moment nahitaji sana ndio napewa haya majibu. Basi nilijikuta nalia kupitiliza. I had to call my friend Cody Trends for you and glad. She was there for me. Wakati huu wote alikuwa yeye na Sudi Brown ndio walini comfort. I was heartbroken. Tumeambiwa friends to keep. Hao ndio walikuwa marafiki zangu wa kuwa keep. I love them sana. Sijui hata nieleze vipi. Yaani hakuna hata neno sahihi ambalo naweza kueleza. Ila Mungu mkali nyie. Mimi Diva ambaye natoa misaada, nasaidia, moyo wangu una utu, inakuwaje haya mambo yanitokee mimi? Kiukweli najiuliza sana. Sikuweza kulala wala kula mpaka nililazwa kwa kupata pressure. Lakini nikaanza kumwomba Mungu. Nikasema hii ni mara ya mwisho naomba. Nikampigia Dr. Isaac, nikamwelezea. Akaniambia it's God timing. Akaniambia mambo yatakuwa tu sawa. Sasa leo nimeamua kuongea, labda kuna wanawake pia wanapitia hii situation. Ni situation ambayo inaumiza sana, na kila ninapokutana na swali utazaa lini, na kuwa naumia sana na hili swali, na hii yote ni kwa sababu yani mimi Diva hata abortion sijawahi kufanya. Why on earth this imetokea kwangu? Inaniumiza sana. Wakati wa ukuaji wangu niliumwa sana na tumbo, na naumwa sana na tumbo. Nilishawahi kufanyiwa upasuaji, hivyo solution ilikuwa ni kuwa na mtoto ili tatizo la maumivu makali ya tumbo kuweza kuisha. Hivyo naweza nikasema labda nimepitia machungu mengi sana katika maisha yangu, lakini bado mpaka leo hii usiku huu nimeamka na kuamua kuandika hivi. Ina maana nimemuomba sana Mungu, nikasema I'm going to publish this with this. Bila uoga wala aibu ya aina yoyote, nitasaidia wengi pia waweze kupata msaada maybe ninaohitaji mimi wakati huu, kwa sababu najua maumivu yake. Naandika haya huku machozi yakinitoka, niseme machozi yanaendelea kunitoka. Everything happens for the reason. I have my best friend called Lisa. Nilikuwa naye kwa simu kwa muda, akaniambia, Diva, najua unachokipitia. I know it's a sensitive subject and sad for you to talk about, but maybe you should talk about it because you are a great influence in your country and you have many fans that are maybe having the same trouble as you. So you could help them too talking about it. Kwa hiyo nilikaa chini na kuamua kuandika haya ambayo nimeandika, and I believe God is real. Nikaamua kufungua page. Nitaweka link ambayo inaitwa gofundme.com na kuanzisha kampeni ambayo inaitwa Dreams, Hopes, Wishes. Nia is to have a donation ya $7,000 kwa ajili ya IVF treatment in America. Namshukuru sana daktari wangu, alisema haya: mayai ya kizazi chako ama vyote viko sawa, lakini pia unaweza kufanya IVF treatment ambayo ukaamua kuwatafuta mimi, I mean, nikaamua kuwatafuta madaktari wa nje ya nchi kuweza kujua nafanyaje. Nilifanya hivyo ili kuweza kupata angalau ahueni with the moment of money, sababu kuna kuishi huko, kula kwa siku kadhaa, pamoja na kupata sperm donor, hivyo hiyo amount inaweza kutosha.
Guys, nitaweka linki hapo from GoFundMe ili kama unaweza unichangie basi, sababu mimi hizo hela sina, siwezi kudanganya. That's a lot of money. Dola 7,000 ni karibia milioni 15 huko. Kwa hivyo link iko hapo juu, will help to support my champion, my campaign called Dreams, Hopes, Wishes, so that I can have my miracle baby of my own. Daktari wangu amesema still young, can I have it all done, just pray. Nimeandika kwa sababu it is completely sensitive, I know, but you can imagine the pain I feel every day. Nacheka, nafanya kazi, nafanya mambo mengine, lakini moyo wangu umevunjika, sina raha, niko kwenye huzuni kubwa sana maishani mwangu. Kwa hivyo nitafanya kazi sana tu na nitasave for it ili niweze kupata hiyo treatment. Naamini Mungu yupo na anasikia kilio changu. Hivyo naomba mniombee sana. Thank you all of you. Oh, you can send me money straight into my account, Diva Gissele account number hiyo hapo ya Equity Bank au Tigo Pesa. Diva aliishia hapo katika episodi zake tatu zote alizoziandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia nikukumbushe, hii ni chapisho la mwaka 2018 wakati Diva anafanya kazi Clouds FM na alikuwa hawezi kuafford milioni 13 ya kuweza kwenda huko katika nchi ambazo anaweza kupatiwa hayo matibabu ya kuweza kumsaidia yeye kuweza kupata ujauzito. Diva hajawahi kutoa update yoyote juu ya safari yake hiyo, kama alishawahi kwenda, kama kuna watu walishawahi kumchangia, ama maybe hakuwahi kuchangiwa, hakuwahi kusema. Lakini ukijaribu kuunganisha matukio unaweza ukaona Diva kwa nini anaishi lifestyle ambayo anaishi sasa hivi, kwa nini anafanya machaguo yasiyo sahihi kwa kipindi hiki. Hii yote ni kutokana na msongo wa mawazo ambao Diva unamsonga katika kichwa chake kutokana na mambo mengi aliyoyapitia. Ukiachilia mbali uyatima na upweke alionao Diva, lakini pia upweke unakuja zaidi baada ya yeye kuambiwa na daktari hawezi kupata mtoto. Katika kipindi cha hivi karibuni tangu ahamie Wasafi akaachana na drama na nini, aliamua kunyamaza kimya juu ya swala lake la kukosa mtoto. Kipindi hiko huenda ikawa haikuwa habari kubwa kwa sababu hata Diva mwenyewe hakuwa mkubwa kiasi ambacho amekuwa sasa hivi baada ya kuingia Wasafi. Kwa hivyo hata hii habari haikuweza kuwa kubwa sana, watu wengi hawakuweza kulijua hili. Lakini sasa hivi alipokuwa ame-upgrade kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, amepata fan base kubwa, amepata kujulikana zaidi, amepata kuzungumziwa sana. Diva hajaweza kuzungumzia tena lile swala na mpaka anaingia kwenye ndoa. Sina hakika kama mume wake ameshawahi kukaa naye chini na kumwelezea ili tatizo ama ili swala la yeye kutokuweza kupata mtoto. Lakini hiki ni kitu kingine ambacho kinamtesa sana Diva. Unaweza ukakaa unajiona wewe ndio uko na stress dunia nzima, lakini kuna watu wana stress zaidi yako. Wewe unaweza kutamani kuwa kama Diva kwa sababu she's famous, maybe ana pesa za kubadilisha mboga, lakini kumbe kuna vitu ambavyo we unavyo Diva hana, na analia usiku kucha, anatamani kupata hivyo vitu ambavyo we unavyo. So maisha ya Diva na mume wake wa sasa hivi tunaona yamekuwa na changamoto nyingi, tena changamoto zenyewe ni kubwa kubwa ambazo pengine haziwezi kuvumilika kwa namna moja ama nyingine. Lakini Diva huenda yuko kwenye haya mahusiano ambayo amekuwa akimsumbua kwa sababu ya past ambayo ameshawahi kupitia, ambayo maybe bado inamuumiza mpaka leo hii. Ukiachilia mbali maisha yake hayo ya kutokuwa na mtu wa karibu wa kuweza kushare naye chochote na kuingia kwenye ndoa ambayo ameamini kwamba mume wake ndiye atakayekuwa mtu wake wa karibu, kama ambavyo alikuwa na mama, alikuwa na angekuwa na baba. Lakini sasa imekuja kuwa tofauti baada ya hii ndoa kuwa kichomi kwake. Jana nilikuletea habari juu ya vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea kwenye ndoa ya Diva baada ya mganga wake ama mume wake kuweza kuleta wasichana pale na kusema anatafuta wafanyakazi. Mwisho wa siku hakuna kazi ya maana inayoendelea zaidi ya kufanya mambo ya ajabu ajabu ambayo Diva hajapendezwa nayo na kuamua kuwatimua wale wasichana, lakini Abdulrazak amekuwa akiwang'ang'ania waweze kubaki.
Sasa nafikiri mpaka sasa hivi utakuwa umepata structure nzima ya jinsi maisha ya Diva alivyo, na maybe unaweza ukapunguza kidogo kumjudge, kwa sababu watu wamekuwa wakimjudge sana kwamba Diva hana akili, Diva ameingia katika wrong place, Diva anafanya vitu ambavyo maybe haviendani na yeye kwa namna moja ama nyingine, lakini sometimes unaweza ukachanganyikiwa ama ukavurugwa mpaka ukafanya machaguo ambayo si sahihi kutokana na moments ambazo unapitia, kutokana na watu ambao wanakuzunguka. Kwa sababu Diva katika kipindi ambacho amekuwa katika kipindi cha maisha ambayo hayakumpa furaha. Of course alikuwa anaishi kwenye maisha ambayo hawakosi kula, ni maisha ya matajiri, lakini Diva hakuwa na furaha. Of course siku jana ameposti kitu ambacho next video nitakuja kukuletea na kukuchambulia namna ambavyo Diva amefanya. Lakini kwa haya yote ambayo yanaendelea kutokea, mimi ningewasihi tu Watanzania, Wabongo, watu wa Afrika ya Mashariki wangepunguza kidogo kuattack watu. Sometimes unamwattack mtu kumbe ana maumivu zaidi. Pengine unayemwattack anatamani at least angekuwa anaishi maisha ambayo unaishi wewe, lakini wewe hujui hiyo. Unatamani wewe uwe kama yeye, kumbe na yeye anatamani awe kama wewe. So yote kwa yote, tuombeane, tupendane, tusichukiane. Wabongo wengi hawaelewi kwa nini page za udaku zimekuwa zikiandika vibaya watu, eh? Sasa watu wanaandikwaga vibaya ili watu wapate kula bwana. Unaona? Watu wanatafuta kula. Sasa wewe ukicatch, ukilichukulia jambo serious, basi wewe ndio watakutoa akili. Mimi sina la ziada. Make sure unaendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Channel yetu ya movie, filamu pamoja na tamthilia tayari iko hewani na nitakuwekea link below ili kama wewe ni mpenzi na mfuatiliaji wa filamu, basi hii ni fursa yako ya kuweza kujipatia burudani safi kutoka kwa waigizaji mahiri kabisa wa Kitanzania. Mimi sina la ziada. Bye bye.